Itabidi kabisa kama ni vidaraja vivukwe, watu washikane mikono hivi kwamba yule ambaye anapata faida ni Mkenya, ni yule Mkenya ambaye anapata services zake kutoka Nairobi.
Na maybe kuongezea tu kwa mwenzangu ni kuwa gavana na kwa mfano rais kutoka katika mirengo tofauti tofauti hawezi sababisha kazi kutofanyika, na pia wao kutoka kwenye mrengo mmoja haimaanishi kwamba watafanya kazi vyema, kwa sababu historia tukiangalia kwa siku zilizopita utaona Mheshimiwa Mike Sonko alikuwa anatoka kwenye ule mrengo wa Jubilee. Jubilee ilikuwa imeshinda kiti cha urais, lakini bado hakuweza kuongoza kwa muhula wake wote. Kwa hivyo sisi matarajio yetu haswa sana kama wakazi wa Nairobi ni kwamba yule ambaye ametangazwa kama gavana wa Nairobi ambaye tunamjua sasa ni Sakaja, akishaapishwa lengo lake ilikuwa tu ni kufanya asianze siasa na serikali kuu, kwa sababu serikali kuu iko na majukumu yake na serikali ya Nairobi kama serikali ya ugatuzi pia iko na majukumu yake, ingawaje kuna yale majukumu ambayo tunaita concurrent, yale yenye ambayo yanakuja wanafanya kwa pamoja. Kwa hivyo mimi natumai kwamba akizingatia yale majukumu yake na afanye bila kuingiza zile siasa za urithi na za nani, ataendesha kazi yake vizuri bila kujali ni mrengo upi uliibuka na kiti cha urais.
Na kiti cha urais.
Sasa tufahamu kwamba sio mabishano. Mabishano yamepita kwenye kile kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kwa hivyo sio mabishano hasa. Sasa ni wakati wa kutekelezea Wakenya ile manifesto uliyowapa, zile promises mlizosema, zile ahadi, ni wakati wa kudeliver both serikali kuu na serikali zote za ungatuzi.
Wa Kenya, aha.
Yeah.
Niulize mawakili, NMS inaachwa wapi sasa wanapoingia sasa Sakaja na jeshi lake, NMS sasa inaachwa wapi?
Lazima tufahamu kwamba NMS ilikuja kusaidia jimbo la Nairobi kwa ajili ya yale mambo ambayo yalikuwa yamejiri kwa ajili ya ile impeachment ya Gavana Sonko, na ikawa ni jawabu la mpito tu, alikuwa pale permanent, na nafikiri kazi yake ilikuwa iishe Septemba mwezi wa 9 au mwezi wa 10. Kwa hivyo anapoingia ni sharti watakaa waelewane hivi kwamba handover iwe smoothly, maana jimbo la Nairobi ama kaunti ya Nairobi haiku I mean, hai ile NMS. Ni kaunti kama zingine zote, inajisimamia na viongozi wake.
Inajisimamia, ehe.
Ndio.
Na pia ikumbuke kwamba hata ile kazi na mamlaka ambayo ilipeanwa kwa NMS ilikuwa ya muda, vile mwenzangu ameelezwa, haikuwa ni transfer yenye iko na misingi katiba ya kusema kwamba itakuwa hapo in perpetuity, unaona.
Naam, labda
Kwa hivyo baada ya muda.